Salam alaikum. Ni matumaini yangu kuwa u mzima na kuwa u buheri wa afya. Nachukua hii nafasi kutanguliza makala mengine ambayo tutakuwa tukiangalia. Na makala haya hayahusiani na kitu kingine bali yanahusiana na fasihi. Fasihi andishi. Makala haya yatakuwa katika vijisehemu kadhaa ama yatakuwa katika video kadhaa. Katika hii video ningependa kutanguliza utanzu wa fasihi andishi ambao tutakuwa tukichambua. Utanzu wa tamthilia. Na tamthilia si nyingine bali ni tamthilia ya Wema Hauozi. Wema Hauozi, tamthilia ya gredi ya 8 ambayo imeandikwa naye Profesa Timothy Arege. Kwa leo tutajifunza maana na sifa za tamthilia. Tamthilia pia hujulikana kama tamthilia. Ni utanzu wa fasihi andishi ambao huwasilisha mchezo wa kuigiza kwa njia ya maandishi. Mchezo wa kuigiza kwa njia ya maandishi. Sifa zake ni zipi? Sifa za tamthilia kwanza ni kuwa hugawanyika katika sehemu ama matendo na maonyesho. Maonyesho ni vijisehemu ndani ya sehemu ama ndani ya matendo. Sehemu moja inaweza kuwa na maonyesho zaidi ya moja. Mfano, hebu tuangalie hii tamthilia ya Wema Hauozi. Ina sehemu nne kuu ambazo zimegawanyika katika maonyesho. Kama vile sehemu ya kwanza ina maonyesho matatu. Sehemu ya pili vilevile imegawanyika katika maonyesho. Sifa hiyo kuwa tamthilia hugawanyika katika sehemu na maonyesho. Pili, tamthilia huhusisha mazungumzo au mijadala kati ya wahusika wawili au zaidi. Muundo wake ni kama dialojia. Wahusika wanazungumza, wanaweza kuwa wawili, watatu au wakawa zaidi. Mfano, tazama hapa tuna mazungumzo kati ya Mishi na Mabula. Aha. Hiyo ni sifa nyingine ya tamthilia. Tatu, tamthilia hujumuisha nyimbo, hadithi, uzungumzi nafsia na mengineyo. Mfano, katika hii tamthilia yetu ya Wema Hauozi tunapata wimbo. Kwa hivyo hii tamthilia imejumuisha nyimbo. Ndani yake ukisoma utapata kuna uzungumzi nafsia ama utapata mhusika anazungumza na hadhira. Kwa hivyo hapo kuna uzungumzi nafsia. Tunaweza kupata hata hadithi ndani ya tamthilia. Nne, majina ya wahusika huandikwa upande wa kushoto, kisha alama za koloni na maneno ya wahusika kufuata. Mfano, ukiangalia hii tamthilia kuna Dama, koloni, alafu maneno yake yanafuata, ama Mishi, ama kule juu Mabula, koloni, alafu maneno ambayo huyo mhusika anasema yanafuata. Sifa nyingine, wahusika katika tamthilia huwa na sifa tofauti tofauti. Sifa hizi hulingana na sifa za binadamu katika maisha halisi. Kama vile wanadamu katika maisha halisi hawana sifa ambazo zinafanana, vile vile katika tamthilia wahusika watakuwa na sifa tofauti tofauti. Sifa za Mishi sio sifa za Bibuba, sio sifa za Mabula, zitakuwa tofauti. Sita, tamthilia huwa na maelekezo ya jukwaani ambayo huandikwa kwa italiki. Maelekezo hueleza mandhari, wakati na hali ya wahusika. Aha, maelekezo ya jukwaani ambayo huandikwa kwa italiki. Mfano, hapa kuna maelekezo kwamba usiku, nyumbani kwa Mabula, nje kunanyesha. Naam. Sasa haya ndio maelekezo ya jukwaani na ukiangalia yameandikwa kwa italiki. Sifa nyingine, matendo ya wahusika pia huweza kuandikwa kwa mabano.
Matendo ya wahusika huko ndani. Sasa sio pale katika maelekezo ya jukwaani, huko ndani katika mazungumzo ya wahusika, ikiwa mhusika anafanya kitendo fulani kikaandikwa kwa mabano. Mfano hapa tuna Mabula. Anasema ala hotuba, kwa mabano anamkaribia Mishi. Kwa hivyo hayo ni matendo yake ambayo yameandikwa kwa mabano. Mwisho, tamthilia hutumia lugha ya kidrama. Kumbuka tulisema ni mchezo wa kuigiza, kwa hivyo lugha yake itakuwa ile lugha ya kidrama. Mwisho wa makala yetu ya leo, tuonane tena katika makala mengine, tuzidi kujifunza.